Vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na kiongozi wa klabu ya Simba ambaye amehudumu kwa muda mrefu, lakini pia amehudumu kipindi ambacho Simba ilikuwa inafanya vizuri sana. Nitakuwa naye kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na klabu ya Simba, hasa kinachoendelea hivi sasa kwenye upande wa mashabiki, lakini pia kuhusiana na uongozi wa Simba Sport Club. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji. Karibu sana. Ngozi kwema?
Kwema, niko salama, namshukuru Mungu.
Uko vizuri? Yes. Sawa, si tuko vizuri hapa. Karibu sana leo umetutembelea ofisini kwetu Kishamba Media.
Ya, nashukuru sana maanake tulikuwa tunakutana mitaani tu mnanikaba koo, lakini leo angalau nimefika na ofisi nimeijua na kumuunga mkono dada yetu Priska. Kwa hiyo naye tunakutana kutana huko changamoto na anatuomba tumuunge mkono. Kwa hiyo nadhani leo nimepata nafasi nzuri zaidi ya kumuunga mkono.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, tuanzie kwenye mashindano ya kimataifa ambapo Tanzania tulipeleka timu nne. Tulikuwa na Azam FC, tulikuwa na Singida Black Stars kwenye kombe la shirikisho, lakini kwenye klabu bingwa tulikuwa na Young Africans pamoja na Simba Sport Club. Mpaka hivi sasa kwenye hatua ya makundi tumesalia na timu mbili tu ambazo tunaweza tukasema bado tuna matumaini nazo. Simba na Singida Black Stars zimeaga mashindano, zinaendelea tu kukamilisha ratiba. Pengine ushiriki wao kwenye michuano hii kwa kipindi hiki, ushindani waliokutana nao umekuwa ni wa namna gani?
Naamini kila tunapokwenda maana yake mashindano yanazidi kuwa magumu, kwa sababu pia ukizingatia pamoja na kwamba Tanzania tulikuwa tumezoea kuingiza timu mbili kwenye hatua hizi za makundi, kwa hiyo obvious mpira wetu umeimprove na watu wanaokuja kucheza na timu kutoka Tanzania maana yake wanakuja wakiamini wanakuja kucheza na timu nzuri. Kwa hiyo kuna vitu vimebadilika kwa upande wetu. Zamani watu walikuwa wanaona wakija kucheza Tanzania wanakuja kucheza na timu za kawaida, kitu ambacho kwa miaka mitatu minne mitano hii kimebadilika, na watu wakija wanajua wanakuja kucheza na timu ambazo zinaweza kutoa ushindani mkubwa. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo tumekutana nayo, na sisi timu zetu nadhani zilienda kwa yale mazoea ya kawaida kwamba tunaenda kushiriki na hivi tulivyojipanga, maana yake tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu tukumbuke mwaka mmoja au miwili iliyopita Yanga aliingia fainali ya shirikisho na mwaka jana Simba aliingia fainali. Kwa hiyo maana yake kuna improvement ambayo ipo kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo aliingia na yale mazoea ya kuamini kwamba tunaweza kwenda kupambana kwa vile ambavyo tumezoea, lakini mazingira yanabadilika. Kama ambavyo nimesema awali ni kwamba jina letu limekuwa kubwa. Kwa hiyo watu wakija kucheza leo na Simba au na Yanga wanakuja kama vile wanaenda kucheza na Mamelodi au na Al Ahly. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo nadhani tunatakiwa kubadilika na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuimprove zaidi kwenye mashindano yanayokuja.
Umeongelea hapo swala la kubadilika. Pengine sasa hivi tumeshafanikiwa kuingiza timu nne kimataifa. Changamoto kubwa inakuja, wadau wengi wanajiuliza jinsi gani ya kufika hatua mbele hasa kwa hizi timu zetu nne. Pengine nini hasa kifanyike kwa hizi timu zetu zote nne tuweze kuziona pengine zote zikiingia hatua ya robo finali au mpaka finali zote zikiwa nne?
Kitu kikubwa ni kuongeza juhudi, lakini pia mwanao pia nafasi ya kufanya vizuri zaidi msimu ujao, sababu wana mwalimu ambaye ana experience na anajua aina gani ya wachezaji wanahitajika. Simba na Yanga zina hiyo experience kwa sababu zimekuwepo kwenye mashindano haya, kwa hiyo wanajua kitu gani wanachotakiwa kuongeza ili kuweza kwenda mbele. Lakini kikubwa pia kwa vile chana na vurugu ambazo zinaweza kusababisha timu zikashindwa kuperform, kwa sababu tukiangalia msimu huu kitu kikubwa mwalimu katika kipindi hichi kifupi, lakini pia hata usajili, kuna wachezaji wengi ambao Simba walifika fainali mwaka jana, lakini Young Africans bado wanao nafasi, sababu tukiangalia hata mazingira yao waliokuwepo ni kwamba bado tunaamini wanaweza wakapambana, kwa sababu wao wanacheza nyumbani na mshindani wao anacheza ugenini, na aina ya timu ambaye mshindani wao anacheza nayo na wao wanaocheza nayo. Kwa hiyo wao bado wako kwenye advantage, ingawaje ni kwamba mechi itakuwa ngumu kwa upande wa wale, kwa sababu pia wao wakipata draw maana yake kwao ni advantage. Kwa hiyo ni mechi ambayo bado iko 50-50. Mimi nawapa Yanga bado 50-50 ya kupita, siwezi kuwatoa moja kwa moja, lakini pia Azam wanaenda kucheza na timu ambayo tayari imeisha qualify. Kwa hiyo pia hiyo ni advantage kwa upande wa Azam, kwa sababu unapoenda kwenye mashindano haya timu ambayo imequalify inaangalia pia aina ya wachezaji ambao waliwatumia, Kuna majeraha, kuna kadi, kuna vitu ambavyo watu wanaangalia kwa ajili ya mechi zinazokuja. Kwa hiyo pia hiyo inaweza kuwa ni advantage kwa upande wa Azam. Kwa hiyo bado naamini wote Azam na Yanga bado wako 50-50, Simba na Singida kwa sababu tayari tulishatolewa kwa ajili ya mashindano, maana yake tunatakiwa kupanga utaratibu mzuri kwa ajili ya mashindano yanayokuja.
Sawa, Tuli, wewe uliwahi kuhudumu ngazi ya uongozi kwenye hizi klabu kubwa kama Simba. Pengine uongozi una nafasi gani katika timu kuhakikisha inafanya vizuri? Una nafasi gani uongozi?
Uongozi una nafasi kubwa sana kwa sababu timu inahitaji maandalizi. Maandalizi maana yake tunazungumzia mwalimu mzuri, maandalizi tunazungumzia usajili mzuri, lakini tunahakikisha kwamba timu inapata pre-season nzuri, lakini pia timu inakuwa kwenye utulivu. Utulivu maana yake nini? Wachezaji wanalipwa mishahara, wachezaji wanaweza kupata stahiki zao kama inavyotakiwa na kwa muda mwafaka. Kwa hiyo nadhani hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo viongozi wanatakiwa kufanya, lakini tumeshuhudia viongozi wa vilabu hivi vikubwa wamejitahidi sana, kwa sababu zamani tulikuwa tuna changamoto sana hapa zinavyokuja hizi mechi za back to back. Unacheza leo, unatakiwa upande ndege, urudi nyumbani ucheze mechi nyingine. Zamani tulikuwa na changamoto kidogo kwenye hilo, lakini tumeimprove sana na sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida na tumeona hata malalamiko kwenye vilabu hivi yamekuwa hamna. Kwa hiyo uongozi nadhani umeplay part yake vizuri sana, na ukiangalia hata improvement ya timu zenyewe, ukiangalia Simba, ukiangalia Yanga, aina wachezaji wanaokuja, ushindani unaonekana kwenye mashindano haya. Zamani sasa hivi tulikuwa hatuwezi kuwa tunajadili kuna timu zinaweza zikapita kwenye hatua inayokuja, lakini mazingira yamebadilika na maisha yamebadilika. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu tukiongeza kidogo, next time tunaweza kuwa kufika sehemu nzuri zaidi.
Sawa, tuwagusie Simba. Miaka 4 sasa imepita hawajachukua kombe, lakini mwaka huu pia wanaenda kuandika rekodi ambayo sio nzuri kwa upande wao. Wamecheza mechi 5 bila ya kupata ushindi kwenye hatua ya makundi na wanatoka moja kwa moja kwenye hii hatua ya makundi. Pengine changamoto hasa ambayo wanakutana nayo Simba hivi sasa ni nini tunaweza tukasema?
Changamoto kubwa ni kama nilivyosema, timu inahitaji utulivu. Imeonekana tumebadilisha aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao msimu uliopita, group kubwa ya wachezaji iliondoka, lakini pia tumebadilisha walimu, alikuwepo Fadlu akaondoka, akaja kocha mwingine ameondoka, na sasa hivi kuna kocha mwingine. Kwa hiyo kikawaida kwenye football hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kukutikisa na kuweza kushindwa kupata ile performance yako ya kawaida. Kwa hiyo sababu tunazungumza mwalimu at least anaweza kukaa na timu miezi mitatu ili akaweza kutengeneza timu yake vizuri. Lakini sasa Simba imekuwa na mchanganyiko wa wachezaji wapya na walimu wapya. Sababu wangekuwa kuna advantage angalau anakuja mwalimu ambaye anakuta timu ni ile ile, at least anaweza kujiadjust kwenye mfumo ule ambao ameukuta. Lakini unapokuta wachezaji pia ni wapya na mwalimu mpya, maana yake anatafuta kutengeneza kitu kingine kipya, ambapo wakati huo pia unashiriki mashindano. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambayo nadhani ndo Simba imekutana nayo mwaka huu. Kwa hiyo naamini mwalimu huyo ambaye yupo, utulivu utakuwepo, na aina wachezaji ambao wameongezwa kwenye dirisha dogo ni wachezaji wazuri kwa ukiwaangalia, lakini pia nadhani mwalimu anaweza kutengeneza kitu kizuri zaidi na timu kuweza kufanya vizuri zaidi huko mbele.
Sawa, wakati Simba inapata matokeo ambayo sio mazuri, kumekuwa na malalamiko kwenye upande wa uongozi, watu wengi wakirusha malalamiko yao kwa upande wa uongozi, hasa kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu. Pengine tunaweza tukasema wako sahihi ama wako sahihi? Kwanza tuanzie hapo, wako sahihi ama wako sahihi?
Miguu ni mchezo nao. Sasa huwezi kuwa kwenye mashindano ambayo kila siku unashinda wewe. Tukumbuke kwamba Simba imetoka kuchukua ubingwa miaka 4 mfululizo, Simba imeingia robo finali miaka 4 mfululizo, lakini Simba hii tunaoizungumza ndio imefika fainali mwaka jana ya kombe la shirikisho la Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kusema hasa uongozi ni ule ule ambao ulikuwepo, huyo ambaye alikuwepo na wao ndio walifanya hayo mafanikio yote yakapatikana. Kwa hiyo mimi naamini ni changamoto. Kuna wakati lazima tukubali kuna kipindi cha mpito, hasa unapotengeneza timu mpya, kwa sababu tukikumbuka miaka 4 ambayo Simba inachukua ubingwa, miaka 4 ambayo Simba inacheza robo finali, sio wachezaji hawa ambao walikuwepo. Kwa hiyo unapotengeneza kitu kipya, maana yake lazima kuna changamoto ambazo unakutana nazo, na naamini ndo ambazo Simba imekutana nazo msimu huu na inaweza ikafanya vizuri tu katika msimu unaokuja na katika mashindano ya kimataifa pamoja na ligi.
Itafanya vizuri, pengine kwa sasa hivi waanze kurekebisha kitu gani?
Imeshafanyika sababu nafasi ilikuwepo ya dirisha dogo la usajili na tunaona maingizo ambayo yamepatikana, na nadhani ni wachezaji wazuri kwa jinsi ambavyo tumewaona katika mechi chache ambazo wamecheza, lakini pia mwalimu atakuwa amepata utulivu. Kwa hiyo naamini ni kipindi ambacho mwalimu anaweza akatengeneza timu yake, lakini pia Simba dirisha kubwa linakuja. Kwa hiyo mwalimu atapata nafasi katika muda huu kuona aina gani ya wachezaji anahitaji kuwa nao katika msimu unaokuja, na maana yake timu inaweza ikafanya vizuri, kwa sababu naamini kwamba Simba ni timu kubwa, haiwezi kupoteza ukubwa wake kirahisi kiasi hicho. Kwa hiyo lazima kocha na wachezaji na viongozi wa timu wawe kitu kimoja na kuhakikisha kwamba Simba inaanza kupata mafanikio yale ambayo watu wameyazoea.
Unasemaga hizi timu mbili za Kariakoo, namaanisha Simba pamoja na Yanga. Timu moja ambapo inapokuwa kwenye migogoro, basi timu nyingine inatumiaga kama advantage ya kufanya vizuri kwenye klabu yake. Pengine kwa kipindi hiki na Simba ambavyo inaelekea hivi sasa, tunaweza tukasema kwenye swala la kupata ubingwa itakuwa ni changamoto kutokana na migogoro ambayo inaendelea
Ya, swala liko pale pale tu, inaweza vikakosekana hasa unaposhindana na watu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa kwenye mashindano ambayo unashindana wewe mwenyewe, yaani unajipima wewe, mimi mwaka jana nilifika makundi, mwaka huu nataka nifike robo finali, au mwaka jana nilikuwa bingwa, nilishinda labda mechi 20, mwaka huu nataka nishinde mechi 25 ili nichukue ubingwa vizuri. Lakini safari hii ni kwa pambana na wana timu nzuri. Kwa hiyo unapoizungumzia Simba haifanyi vizuri, lazima uangalie yule ambaye anafanya vizuri upande wake, timu yake ikoje. Kwa hiyo naamini Yanga wanafanya vizuri kwa sababu wana timu nzuri, wako kwenye utulivu na ni kitu ambacho hakiwezi kupingika. Yanga katika miaka hii miwili mitatu wamekuwa na timu nzuri ambayo pia wao waliitengeneza wakati Simba inachukua ubingwa huu wa nchi katika miaka 4 mfululizo, lakini pia Simba inacheza robo finali miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo Yanga kipindi hicho walikuwa wanatengeneza timu yao na ndio matokeo yake haya ambayo wanayapata sasa hizi. Kwa hiyo nadhani Simba nayo ni muda ambao tumetengeneza timu na nadhani mwakani tunaweza kufanya vizuri.
mwakani.
Yes, msimu ujao. Mimi naamini zaidi kwenye msimu ujao kuliko msimu huu, kwa sababu hiyo pressure ya kusema lazima iwe bingwa nadhani ndio mwisho. Naamini kwa kipindi ambacho mwalimu amekuja na wachezaji wamekuja, wanahitaji muda, wanaweza wakafanya kitu kizuri zaidi mwakani kuliko pressure ambayo tutawapa sasa hivi.
Mbona kama umekata tamaa mapema sana?
Halisia kwa sababu ligi yetu tunaijua na tunaiona, kwa hiyo kuna mazingira ukiyaona unajua kwamba safari hii ushindani utakuwa mkubwa. Mwaka jana Simba mechi ya mwisho imecheza na Yanga, ndo Simba imepoteza ubingwa katika mechi ya mwisho. Lakini mwaka zungumza awali ni kwamba tumeweka wachezaji wengi wapya, lakini pia tuna mwalimu mpya. Wenzetu wako kwenye timu ile ile ambao walikuwa nao mwaka jana kwa asilimia kubwa, pamoja na kwamba mwalimu wao alikuja mpya, lakini sasa hivi ameshaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo nadhani wao wako kwenye advantage, na ukiangalia hata kwenye swala zima la point wao kidogo wanaonekana wako mbele yetu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunapambana nayo, na ndio maana nasema hatutakii kuwapa pressure kubwa sana mwalimu na wachezaji wake, ila tunaweza kupambana mpaka mwisho na kuona jinsi gani ligi itakavyoisha.
Sawa kabisa. Jana kama klabu kupitia mwenyekiti Murtaza Mangungu aliweza kutangaza kuhusiana na kuzindua rasmi kurudisha mfumo wa wanachama kupata kadi. Kilio ambacho kiliimbwa sana kwa upande wa mashabiki. Pengine hii inaenda kuongeza nini kwenye klabu?
Nadhani ni jambo kubwa sana kwa sababu Simba ina washabiki wengi. Ina washabiki tunavyozungumza katika nchi kama tuko watu milioni 70, maana yake nusu ni washabiki wa Simba. Kwa hiyo tunapozungumza kuwa na watu milioni 35 ambao katika wanachama, mimi naamini tunao wanachama ni chini ya 10,000 katika kama club ambao ndo wanaweza wakalipa kile ambacho klabu inahitaji kulipwa. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri, angalau tunaweza sasa kuhamasishana na kuweza kupata vijana ambao wamekuja damu changa ambao wanataka kujiunga na klabu na kuona na wao kutoa mchango wao kwenye klabu, lakini sio mchango tu wa mawazo, lakini pia Mchango wa ile michango ambao watakuwa wanachanga kila mwezi, ambao nadhani itakuwa ni mtaji mkubwa sana kwa klabu. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri na ni jambo ambalo limesubiriwa kwa muda mrefu. Nadhani isiwe tu limesubiriwa, lakini wakati linafika wale ambao walikuwa wanalipigia kelele tena tusiwasikie. Naamini katika hili ambalo Simba imefanya, manake Simba ina uwezo wa kupata wanachama milioni 2 mpaka milioni 3 katika dunia nzima. Sababu sasa hivi Simba ni timu ambayo inatambulika dunia nzima, ina washabiki kila sehemu unapokwenda, unapokutana na Mtanzania, katika Watanzania 10 unaweza kupata watano au zaidi ambao ni washabiki wa Simba. Kwa hiyo mimi nadhani cha muhimu ni kutengeneza mfumo rahisi ambao unaweza kufanya kila mtu pale alipo aweze kupata hiyo kadi na kuweza kutengeneza pia utaratibu mzuri wa watu kuchangia klabu yao katika ile michango ya kila mwezi.
Sawa, wakati hayo pia yakiendelea siku ya jana katika hali ya mshangao, tunaweza tukasema hayo yakiendelea, tajiri ama rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji alikuja kucomment kwenye posti ya mwenyekiti Murtaza Mangungu akiuliza swala zima la transformation limefikia wapi. Wewe ni mdau wa soka lakini pia ni kiongozi ambaye umehudumu kwa muda mrefu. Tukio kama lile kwanza, ilikuwaje upande wako?
Mimi upande wangu siku zote sema wanaoanzisha matatizo ndio wenye uwezo wa kumaliza matatizo. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote ambalo lipo ndani ya klabu ya Simba, nadhani viongozi wa Simba upande wa wanachama na mwekezaji ni watu ambao wako watu sahihi wa kuweza kumaliza hayo matatizo. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote, nadhani wao ni muda mwafaka sasa wa kuyamaliza na kuona jinsi gani tunaweza kumove forward, kwa sababu kama nilivyosema awali, timu haiwezi kufanikiwa kama hakuna utulivu. Sasa kama utulivu unakuwepo haupo kwenye uongozi, maana yake hiyo inakuwa ni damage kubwa sana, hasa kwa timu yenyewe kila inapoenda kushindana. Kwa hiyo naamini kwamba kama kuna tatizo lolote, busara inaweza ikatumika na kuweza kuona jinsi gani ya matatizo yanarekebishwa, sababu pamoja na kwamba sisi tunakuwa viongozi, lakini Simba ni taasisi kubwa, inahusisha watu wengi, lakini inagusa mioyo ya watu wengi. Kwa hiyo ni taasisi ambayo hata tunavyoiongoza lazima tuiongoze kwa umakini mkubwa kuhakikisha tunaweza kuhakikisha wale ambao tunawaongoza wanapata furaha, kwa sababu tunashuhudia mara nyingi Simba inafungwa, kuna watu wanazimia, kuna watu wanakufa, kuna watu wanaugua, kuna watu wamepata magonjwa ya moyo kwa sababu ya klabu kama Simba. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunapopata nafasi ya kuongoza lazima tusiangalie tu interest zetu, tuangalie interest za taasisi ambayo tuamini kwamba kuna watu wengi duniani wanaifuatilia, lakini pia kuacha wapenzi, washabiki, lakini pia hata partners ambao tunafanya nao kazi wanapoona mambo hayako sawa sawa, maana yake hawawezi kukubaliana na kile ambacho wanakiona, hata ile imani yao kwetu pia inaweza ikapungua. Kwa hiyo mimi nadhani kama kuna tatizo lolote ni muda mwafaka wa viongozi kukaa chini, na mimi naamini hakuna jambo ambalo linashindikana. Hili ni jambo la mabadiliko, limeanza kuzungumzwa muda mrefu. Sisi tushakuwa viongozi, tumelijadili, tukaliacha, wakaja viongozi wengine wamelijadili. Kwa nadhani muda mwafaka wa viongozi kulifanyia kazi na kuweza kuona jinsi gani linakwisha, na kama inashindikana, manake kama tunavyoambiwa kuna maagizo yanatoka serikalini, manake naamini serikali pia ingekuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kutusaidia kwenye hili na kuhakikisha tunafikia mwafaka.
Kwamba serikali iingilie kati.
Yes, kwa sababu tunavyozungumzia tunaambiwa kuna maelekezo ambayo serikali imetoa ambayo ni lazima yafuatwe. Maana yake unapoambiwa maelekezo sio maoni. Maoni mtu unaweza ukayachukua ukayaacha, lakini maelekezo maana yake unatakiwa ufanye kile ambacho umeagizwa kufanya ili Simba kama klabu katiba yake iweze kupitishwa na kuendelea kwenye mambo mengine. Kwa hiyo nadhani hata serikali inaongozwa na watu ambao ni binadamu. Kama kuna vitu vinaonekana haviko sawa, basi viongozi wana nafasi pia ya kwenda kuwaeleza serikali kuna jambo hili mmetuelekeza tulifanye, lakini sisi kwa upande wetu tunaona tunaomba liwe 1 2 3. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati mwafaka wa kufanya mambo hayo ili kuweza kuweka utulivu katika timu na maisha mengine yaendelee, kwa sababu tumezoea Simba ambayo inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Simba ambayo inaenda kwenye robo fainali mara 4 mfululizo na kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini tunaona Simba sasa imeanza kupoteza matumaini na ile nguvu yake inaanza kupungua. Kwa hiyo tusisubiri mpaka hii nguvu ya Simba ikapotea kabisa ndo tukaanza kupambana. Kwa hiyo mimi nadhani Wapenzi, washabiki, wanachama tunatakiwa kuwa watulivu na kuweza kuona jinsi gani ili tatizo linamalizwa na viongozi ambao wako madarakani.
Kwenye kumaliza tatizo kwenye upande wa viongozi sasa hapo, watu wengi wanagusia kile ambacho amekizungumza jana Mohamed Dewji kutokana na komenti yake. Pengine hawana mahusiano mazuri upande wa mwekezaji pamoja na upande wa wanachama.
Ya, ndo kama nilivyosema kwamba tunapoongoza club kama Simba, haijalishi mimi na wewe mahusiano yetu yakoje. Kitu tunachokilinda pale ni taasisi ambayo tunaiongoza. Kwa hiyo inawezekana mahusiano yetu yakawa sio mazuri pale tunapo mimi na wewe, lakini kama taasisi na kulinda interest za taasisi lazima tukubaliane, tuweke mipango yetu sawa. Mimi nakumbuka kuna baadhi ya wachezaji Ulaya walikuwa hawasemeshani, lakini wakiingia uwanjani wanapasiana na wanafunga na timu inashinda, wanashangilia, lakini wanapotoka kwenye pitch kila mtu aongei na mwenzie, kwa sababu wanalinda ile brand ambayo wanaitetea. Kwa hiyo mimi nadhani sio swala la viongozi wao kuwa sawa au kutokuwa sawa, swala zima ni kwamba kuhakikisha taasisi ya Simba inakuwa salama.
Sawa, pengine unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao sasa hivi ni kama wamekata tamaa kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Matumaini makubwa yalikuwa kwa upande wa viongozi, lakini kila wakitazama upande wa viongozi kinachoonekana kama hakipo sawa. Pengine una lipi la kuambia?
Mimi nadhani siku zote sehemu ambayo kunakuwa na watu wengi, kila mtu anakuwa na mawazo yake, kunakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo nadhani jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajipa utulivu zaidi, kwa sababu tukiwa kama wanachama, wapenzi na washabiki, sisi ndo tunachochea zile vurugu ziendelee, maana yake hata huo utulivu tunakuwa hatuhitaji. Kwa hiyo mimi nadhani wenye nafasi kubwa ya kumaliza haya matatizo ni viongozi. Nadhani wanaona ambacho kinaendelea, wanaona matokeo ya timu ambayo yanapatikana. Kwa hiyo wao watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kulitatua hili kuliko wanachama tena kuanza kuchagua makundi na kila mtu akaanza kutetea kundi lake, maana yake sio mgogoro unapungua, ni kwamba mgogoro utaendelea. Kwa hiyo mimi nadhani kama wanachama tubaki kwenye sehemu yetu ya kuhakikisha kwamba tunaisupport timu yetu na kuweza kufanya vizuri, na masuala mengine ya kiuongozi tuachie viongozi wapambane nayo ili kuona jinsi gani tunatoka hapa tulipo.
Mimi nikushukuru sana. Umemsikiliza na kumtazama kwa uzuri kabisa.
Subiri. Kwani hiyo vipi? Banki hapo. Twende.
Fresh. Umemsikiliza kwa uzuri kabisa na kumtazama Said Tulliy aliyewahi kuwa kiongozi wa zamani wa klabu ya Simba. Amezungumza kwa uzuri kabisa, umemsikia hapo akiwa hasa na kuambia mashabiki wa Simba wawe watulivu, hasa kipindi hiki ambapo timu haionekani kufanya vizuri, lakini kuonekana kama kuna mtafaruku kwenye upande wa viongozi. Sasa amewaambia kwamba wao kama mashabiki wawe watulivu kuhusiana na swala zima la migogoro, basi wawaachie viongozi wao waweze kumaliza kila kitu. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji, karibu sana.